Tumesema 2, anzia 1 tutasoma mpaka 5, lakini polepole.
Basi ikiweko faraja neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno.
Tunaambiwa ya kwamba ikiwepo faraja yote katika Kristo, yakiweko matulizo yoyote ya mapenzi, ukiweko ushirika wowote wa Roho, ikiweko huruma yoyote ya rehema na rehema, ijaliseni furaha yangu ili muwe na nia moja, wenye mapenzi mamoja, wenye roho mmoja, mkinia mamoja. Haleluya! Haya mambo ambayo tunafanya katika madhabahu, lazima tujue ya kwamba tuna yule Roho. Haleluya! Roho wa Mungu anayetuongoza, lazima tujue ya kwamba yuko hapa. Kwa hivyo kukiweko na jambo lolote tunalolifanya, lazima tujue ya kwamba tunafanya tukimuhusisha yeye. Haleluya! Kwa hivyo, kwa sababu ya hiyo, wewe uliye na jambo lolote, wewe ulio na nia yoyote tofauti, lazima uilete mbele yetu tukaweze kuzungumuza, tubadilishe nia iwe moja. Haleluya! Hatuwezi fanya lolote. Na nataka kuwasihi katika huduma hii ya kwamba hatutaweza kulea kanisa hili, hatuwezi kulea kanisa la nchi. Haleluya! Kama hatuwezi lea kanisa hili likomae, tusiwe mbio kwenda mbali kulea kanisa lingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Lile kanisa ambalo litapatikana litakuwa limewalemea nyinyi. Mtoto mdogo akizaliwa gharama yake huwa ni rahisi ama ghali? Huko bara nilikuwa naona kama nyinyi huwa mmezoea kulala mkizima taa hivi, mkilala mmelala. Sasa mtoto akizaliwa kila dakika unaona kataa kanawaka, kiberiti inanunuliwa, mafuta ya taa, kila kitu, ili iangaliwe vizuri mtoto anapoendelea. Haleluya. So lazima tuwashe taa za rohoni kuangalia lile kanisa na kulilea mpaka mtoto aanze kutembea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo si kazi rahisi. So kazi ambayo tunapewa sisi hapa ni kwamba tukaweze kwanza sisi wenyewe kukomaa. Tutakapokomaa katika huduma, ndio sasa tukipiga hatua kwenda nje inaonyesha kwamba kweli hawa watu wametosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatuwezi kuwa sisi tumeshindwa kuwa na mic ya kuongea, alafu kule wakikosa mic wataenda wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Kule wakiitisha kitu chochote wanatoa wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo nyinyi ndio mmezaa kanisa, lazima mtalilea likomae. So nawasihi katika huo upendo ya kwamba tuwe na nia moja, nia tofauti tuachane nazo, mashindano yasiweko. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 3 nasema msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu amhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake. Haleluya. Tukiwa hivyo tuna uwezo wa kufanya mambo makubwa zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nia ambayo tulikuwa nayo ilikuwa nini mwanzo? Tulipokuwa tunafungua huduma hii, tulikuwa na nia ya kwamba hapa mahali pawe petu. Tuliposikiza mwenyewe akasema nataka milioni 2.5 hapa, kamwambia haiwezekani. So milango ifunguke tu, useme Mungu kama hujakusudia sio hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumejaribu kukaa chini tukafanya harambee tukijua ya kwamba kanisa lazima itakuwa. Angalia uone vile Mungu anavyopanga mambo tofauti. Sasa badala ya sisi kukua hapa, kupanuka ama kupata kanisa hapa, Mungu ametutuma tu mbali msituni. Bwana Yesu asifiwe sana. So tunashindwa haya mambo. Je, Mungu ana nia gani? Anataka kutufanya vipi?
Labda Mungu ana mawazo makubwa kuliko yale tunawaza sisi. Anataka huduma ipanuke katika njia kubwa ambayo sisi hatujui. Haleluya. Kwa hivyo bado tungali katika sehemu ya kukaa katika nia moja. Hakuna mashindano. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nilitaka hivi, mimi nataka hivi. Hapana, tukubaliane kwa pamoja ili tukaweze kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo tusiwe na majivuno. Tusiwe na majivuno kabisa katika huduma ya Mungu. Usije ukajiona wewe ni bora kuliko mwingine. Haleluya. Tunasema tunaambiwa katika andiko ya kwamba uone ya kwamba mwenzako ndiyo bora kuliko wewe. Kumaanisha utampenda upendo wa juu, utamheshimu, utamtii. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tusipoweka hiyo, wapendwa, hakuna mahali tunaenda. Msitende hiyo ndio tumesoma. Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe. Haleluya. Ya kwako usiangalie wewe mwenyewe. Jaribu kuangalia mwenzako anasema nini. Jaribu kumsikiza yeye anaona nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mambo ya kujali tu mambo yako, bora tu wewe uone uko sawa, hautaki hata kuuliza mwenzako ako vipi, si vizuri. Jaribu kuulizana, fulani unaonaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana tunawaita Jumapili mje viongozi wote, ili kila mmoja ahusishwe na aone ya kwamba ako sawa. Haleluya. Tatizo ni moja tu ya kwamba wakati kikao kinawekwa mkiwa viongozi wote ni vizuri sana. Lakini kama kiongozi wawili, watatu, wawili, wanne hawako, mkifanya mkutano tayari utaona ya kwamba kuna maswali ambayo inatakana mtu ajibu na hayupo. Kuna mambo ambayo inatakana fulani achangie na hayupo. Sasa utafanya mkutano gani? Lazima tuhakikishe ya kwamba tunahusishana wote, kila mmoja anatoa jambo lake la kumuhusu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nimepata shida kutembea peke yangu. Mlango nilinunua, hata hakuna mtu anajua bei gani hiyo ilinunuliwa. Mlango uko pale tu. Haleluya. Hey, mtu hataki kufuata, sasa utafanyaje? Na watu wako busy. Sasa tulisema hivi, mwaka huu kiongozi ambaye atakuwa busy awe busy pia katika fungu la kumi, aonyeshe ubisi wake katika fungu la kumi. Haleluya. Hayuko kweli, ako busy, ako busy, na hivyo ataonyesha katika bahasha yake ya fungu la kumi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama hayuko busy, then apatikane katika huduma, tuombe Mungu amsaidie. Haleluya. Kuna watu ambao Mungu ameweka kitu ndani yao. Hao watu wanateseka sana. Na katika maombi mimi huwa naombea watu hawa ya kwamba watu waliobeba utumishi, hao watu nawaona wanateseka sana. Mwimbaji mmoja akasema, tunakaa katika maisha ya ukiwa, tunaonewa ya kwamba hatufai, lakini bado sisi tungali katika huduma. Haleluya. Mtumishi mmoja ambaye ako sehemu Sabara alitoka huku. Huyo ndugu alikuwa na kiatu moja tu. Kiatu moja. Tena bahati mbaya, yani uwe na mahali unaweza ona mguu wake tu utajua hiyo kiatu ni ya fulani. Na ni mhubiri mzuri sana. Sasa tukaja tukajiuliza ni mambo gani? Kila analolifanya alisimami. Jaribu biashara vinaanguka. Jaribu, lakini kwa injili yako sawa. Yanahubiri injili vizuri. Anafundisha, ni mwalimu mzuri, lakini shida ni kwamba amejaribu awe na pesa tu, hakuna. Haleluya. So utumishi mwingine huko tu ya Mungu anakuweka ili ajue ya kwamba imani yako iko kiasi gani. Je, utapenda fedha? Je, utapenda maisha gani? Ukimbie huduma. Na wengi ukimbia huduma wakaamua ya kwamba hapana, nipate pesa. Haleluya. Lakini hizo pesa ukipewa ni majaribu tena ambayo inakurudisha nyuma katika huduma. Bwana Yesu asifiwe.
Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe. Iweni na nia moja, iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo iliyokuwamo pia ndani ya Kristo Yesu. Haleluya! Nia ya umoja, hiyo nia wanasema tuishikilie hiyo nia, maana ilikuwa ndani ya Yesu Kristo pia. Kwa hivyo mtu ambaye ana Yesu Kristo ndani yake ana nia njema. Hiyo nia ndiyo tunaambiwa ya kwamba tuwe nayo kama yeye vile alivyokuwa nayo. Haleluya! Hiyo nia ni gani? Nia gani ambayo tunaambiwa kwamba tuwe nayo hiyo hiyo? Nia ya umoja, nia ya ushikamano, iwe ndiyo hatua ambayo tunaifuata mwaka huu. Wamama washikamane, wawe na nia moja, wafanye mambo ambayo inaonyesha kwamba kweli kanisa ina wamama. Haleluya. Wawe na mipango mizuri. Siku ingine vile ndugu alisema hapa, siku ingine tunaweza kuwa tumekaa hivi hatujui, kumbe wamepika chakula iko hapo. Tukimaliza huduma wanasema kaeni hivyo hivyo wazee, kaeni tu hivyo. Analeta chakula moto, tushangae natoka wapi. Maono yake wamama. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo hiyo ndiyo mambo ambayo yanatakikana kuwa nayo. Nia yenu iwe moja, mshikamane, mfanye kazi ya Mungu kuwa rahisi. Ndio yenu iwe ndio, la iwe la. Wapendwa wengi wamekaa katika huduma lakini hawana ukweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Ako radhi kudanganya ili akuepuke wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Muuliza ilikuwaje ushirika leo, ilikuwa mzuri? Ah, hakuenda. Sasa nakwambia ilikuwa nzuri pasa, hata ni vile tu inaanza kuchelewa alafu ndio inaisha haraka. Lakini hakukuwa katika ushirika. Sasa hataki kuambia tusimuone. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo Mungu awasaidie, ambapo tukishikamana nia yetu itakuwa moja na tutakuwa mbali. Mara ingine watu waangalie waseme kanisa la Bombolulu limeinuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye akauona kule kuwa sawa na Mungu kuwa si kitu cha kujishikamana nacho, bali alifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya utumwa, akawa ana mfano wa mwanadamu. Haleluya. Angalia uone kujali mwenzako kuliko wewe mwenyewe. Yesu akaona si vyema mimi nikae katika utukufu wa Mungu tu, akashuka chini, akaachilia hiyo nafasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nani anaweza hiyo nafasi kuachia? Kuna ndugu mmoja tulikuwa katika mkutano wa wachungaji, Bishop akamwambia, ndugu, kuanzia leo wewe utakuwa asha. Kutoka kwa uchungaji anamwambia utakuwa asha. Yule ndugu akasema ni ngumu, ni ngumu. Kwa nini? Hakuzingatia taratibu za kuwa mchungaji. Kwa hivyo vile walimpata na maneno ambayo yalikuwa yanamwandama, wakasema ndugu, wewe kuwa tu asha hapo mlangoni, kuliko kuhubiri injili kikuhukumu kila wakati, kuwa tu asha pale mlangoni. Haleluya. Na hii mambo ikawa ni ngumu sana kwa huyo ndugu, ngumu sana, so haiwezekani. Lakini Yesu akaacha kuitwa pamoja na Mungu, akaacha ule utukufu, akaja akawa tu mtu wa kawaida ili aweze kukomboa mwanadamu. Nayo ni hivyo ndivyo nitakana wewe ufanye. Wewe acha ule yani ukubwa ambao unaona ndani mwako, ile heshima ambayo unaiona ndani yako, ha? Yale mambo ambayo unaona ya kwamba wewe unavyo, labda una pesa nyingi mahali unaona mimi nashinda fulani kwa pesa, Oh, mimi nakula vizuri, fulani anakula sukuma peke yake. Lakini wewe acha hiyo yote, mpende yule ambaye ako karibu nawe, ili uonyeshe ya kwamba huduma itaendelea katika ushikamano. Haleluya. Kwa hivyo hata mimi niko tayari kushikamana nanyi tufanye huduma kama nyinyi mtasimama thabiti katika kazi ya Mungu. Haleluya. Lakini kama hutasimama, basi utaona mchungaji ameanza mwaka tofauti, sababu bila ushikamano hakuna huduma ambayo tutaifanya. Haleluya. Kwa hivyo kuacha hiyo nafasi ya ukubwa ushuke chini si kazi rahisi, ni kazi ngumu. Yesu akaacha alafu akaonekana katika umbo la ubinadamu, ni kazi ngumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi zote tushikamane, tufanye kazi ya Mungu na itapendeza. Tuonekane ya kwamba tuko tunafanya kazi ya mtu mmoja ambaye ni Yesu Kristo. Na kila mmoja ambaye ameitwa na Mungu afanye kazi hiyo. Haleluya. Na tuone katika matunda. Mti mzuri tutauona kwa matunda yake. Haleluya. Nataka niondoe kitu ambacho kiko ndani ya watu, na si mara moja, si mara mbili nimeambiwa maneno hapa ya kushangaza, na ninaona kweli inaweza leta hata laana kwangu. Nawaambia hivi ya kwamba hii huduma si yangu. Haleluya. Huduma ni ya Mungu. Huduma ni ya Mungu. Na ingekuwa yangu ningekuwa mimi ni tajiri sahi. Si ndio ndugu? Mahali nimeanzia mpaka sasa ingekuwa hii huduma ni yangu, ningekuwa na vitu vingi sana nimepata. Kuna ndugu alikuja hapa akaniambia, "Pastor, jiunge na sisi, after 3 years utakuwa na drive gari, nyumba na watoto wanasoma." Si ningewauza? Nisema hawa washirika wote tuko na ministry nyingine. Hapo napewa gari mimi na nyinyi mnaendelea kupiga makofi, shangwe, haleluya chini. Lakini kwa sababu huduma ambayo niliyoitiwa si hiyo, nikabaki pale pale. Nikasema wacha nilale njaa, wacha nikae vipi, lakini siwezi fanya hiyo, maana nitapotea mara mbili. Hiyo branch iko within hapa, si mbali. Niliitwa mimi nikaambiwa hivi kwamba ukiingia tu 3 years wewe utakuwa tofauti. Bora tu kanisa na kanisa. Na si ni kanisa. Ningewauza mimi. Lakini sasa kwa sababu niliogopa ya kwamba ndio nitafanya hivi, na je, Mungu huyu naye ninayemhudumia ataniona vipi? Bwana Yesu asifiwe sana. So nikawacha hiyo. Nikawacha. Wengine wakakuja wakasema, vile Lavenda amejaribu kuongea akasema ministry natakani to support fully. Akasema wewe pastor, ministry yako huwa inakusaidia vipi? Nikasema mimi ndio huwa natoa kwa sababu ya ministry ikue. Akasema sisi bora kanisa ikue ni yetu, tunawasupport kwa mwaka mara tatu. Pesa zinatoka kwa ministry, mnasema tu mradi, pesa zinakuja. Nikamwambia mimi sikuitwa kusanya pesa, bali kazi ya Mungu ndio niliyoitiwa. Wakaona mimi nimerogwa, wakaniacha. So nataka niwaambie wapendwa, jitoeni tu huduma mfanye kamili. Tushikamane tufanye kazi ya Mungu kuwa rahisi. Haleluya. Hey, iwe rahisi. Sababu pasipo sisi kusimama, haitawezekana. Mchungaji akisimama peke yake haitawezekana. Kazi ya watoto ninaona ni nzuri na inastahili watu kupewa pongezi ya kwamba Mungu awape ujuzi zaidi na zaidi, isimame. Maana hili ndilo kanisa kubwa ambalo linakuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi tukiwa 10 na kila mtoto awe na watoto 3 hapa kwa kanisa, watu watakuwa wangapi? Watakuwa wengi. Ni 10 mara 3. Watakuwa watoto ni wengi. So ni kanisa kubwa ambayo inastahili tujenge sisi. Kanisa kubwa ambayo watoto wetu watakuja kuabudu Mungu pale. So tukisema ya kwamba kanisa tujenge ya nini, sijui kwa nini. Oh, kwa nini sisi ndio tunajenga kanisa ya Bombolulu? Hapana, ni kanisa yetu. Na Mungu atakuriwadi wewe ambaye unang'ang'ana kujenga hiyo kanisa. Haleluya. Ni yetu.
Na msione vibaya ya kwamba tunabaki hapa. Hapana, tuko hapa na sababu ya Mungu. Mungu ana sababu, anataka kutoka hapa atupeleke mahali. Bwana Yesu asifiwe sana. Hey, tuliomba Mungu lakini naye ametupa pale na sababu. Si mimi nikaamua ya kwamba tulisema kanisa inahama, si ndio? Lakini sasa wazee wamekaa wakaamua haiwezekani kanisa kuhama, na hawajawahi ona kanisa ikihama. Wanasema hiyo kanisa tuliipanda na ikue. Kwa hivyo hapa hapa ndio mizizi inaendelea, tupate plot within, tujenge kanisa, lakini hatuwezi kimbia tutoke hapa. Hawa watu wa kutokea wataenda wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna washirika watapotea kwa sababu ya nini? Kanisa imehama. Ah, walihamia huko, mimi nitakuwa naenda tu kwa mwaka mara moja. Haya, so tuko hapa na Mungu aitwe Mungu katika huduma hiyo, kwa sababu yeye ndiye anatuongoza. Bwana Yesu asifiwe sana. Lorini sijamuona, sina habari, na hapo baadhi ya wale watu ambao walistahili kuombewa. Amekuachia habari. Bwana Yesu asifiwe sana. So hiyo ndio tatizo ninalo peke yake. Watu wako, lakini sasa Bwana Yesu asifiwe sana. Acha Mungu atusaidie ili tukaweze kuendelea. Nawahimiza nikirudia ya kwamba tushikamane. Unajua mtu akiwa na tatizo ako radhi aenda aelezee mtu wa nje, amweleze shida zake na udhaifu wake wote, lakini hawezi elezea viongozi wa kanisa sababu watamcheka. Kwani wale wenye unaeleza hawatakucheka tena? Hata usi ajabu mchungaji atapata stori yako kwao, maana mchungaji akipita anamwambia pasa, asifiwe Yesu, mshirika wako hata ametoka hapa sasa hivi ana ABCD. Haya, niambie sasa, wewe mwenyewe unajua pasa hajui hiyo, nimeambia tu hawa pasa hajui. Wapendwa, tukae tukijua tumeambiwa kwamba nisijali maneno yangu, nijali na ya wengine pia. Hata wewe usijali yako peke yake, jali na ya mwenzako ili huduma isonge. Haleluya. Kwa sababu ya muda wa mama wana mkutano na wengine wana shughuli mbalimbali, nataka.